Tofauti. Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Leo ni Jumanne ya Julai 2 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi naitwa Exaudi Mtei. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Tanzania TAKUKURU mkoa wa Ilala imefanya ukaguzi wa miradi ya maendeleo yenye thamani ya shilingi bilioni 38 na kubaini mapungufu katika utoaji wa malipo. Akiongea na waandishi wa habari leo Julai 2, 2019, kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Ilala Christopher Mbyava amesema katika kipindi cha Aprili hadi Juni 2019 walifanya ukaguzi na uchunguzi wa watuhumiwa mbalimbali. Lengo la kufuatilia miradi ya maendeleo ni kuangalia thamani halisi ya fedha za umma kwenye ujenzi wa miradi ili kudhibiti uvujaji wa fedha za umma kwenye miradi ya maendeleo. Msichana Christina Claudia mwenye umri wa miaka 23, mfanyakazi wa ndani house girl, ameshikiliwa na polisi mkoani Morogoro kwa tuhuma za kuiba mtoto wa kiume wa mwaka mmoja huko wilayani Kilosa. Akizungumza na waandishi wa habari leo, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Wilbrod Mutafungwa amesema tukio hilo lilitokea Juni 25 mwaka huu majira ya saa 3 asubuhi huko kitongoji cha Manzese A, kata ya Mkwatani wilayani Kilosa. Kamanda Mutafungwa alisema msichana huyo anadaiwa kumdanganya Mariet Deogratias mwenye umri wa miaka 16 ambaye ni dada wa mtoto huyo Thomas Deogratias mwenye umri wa mwaka mmoja aliyeibiwa kuwa anaenda naye kufua nguo bombani, ndipo alipopata mwanya wa kumtorosha kisha kutoweka na mtoto huyo. Kampuni ya utalii ya Tanzania Truck Safari TGT inayofanya biashara wilaya ya Maswa mkoa wa Simiyu na Serengeti mkoani Mara imetoa viti 50 kwa watu wenye ulemavu vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 20. Meneja wa kambi ya utalii ya kampuni hiyo Suli Ngea leo akitoa ufafanuzi wa msaada huo uliokabidhiwa kwa mbunge wa Serengeti CCM Marwa Rioba amesema wamekuwa wakitoa misaada mingine ya kijamii, lakini sasa wameamua kujielekeza kwenye makundi maalum ambayo yamesahaulika. Naye Rioba amesema msaada huo ni mkombozi wa wahitaji wengi kwa kuwa wengi hawakuwa na uwezo wa kulipia zaidi ya 400,000 kwa kiti kimoja. Na katika michezo na burudani, beki wa kushoto wa Yanga Gadiel Michael amekanusha taarifa zilizozagaa kuwa amesaini mkataba na klabu ya Simba. Gadiel amesema ameona taarifa hizo kwenye vyombo vya habari lakini hazina ukweli wowote juu ya hilo. Beki huyo wa kushoto amesema Simba hawajamfuata na wala hajaongea nao kuhusu usajili. Aliongeza kuhusu kusuasua kwa kuongeza mkataba na klabu yake, kwa sasa majadiliano yapo katika hatua za mwisho. Beki huyo alisema swala hilo litakamilika siku chache baada ya kufika Dar es Salaam, ambapo tayari ameshamuelewa mwenyekiti wa kamati ya usajili Frank Kamugisha anachotaka ili asaini mkataba mpya. Na taarifa hiyo ya kimichezo inatuhitimishia MCL Matukio kwa leo. Taarifa hizi zote zinapatikana kwenye magazeti yetu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti, lakini pia tovuti na mitandao yetu ya kijamii ni sehemu sahihi ya kupata taarifa hizi. Mimi naitwa Exaudi Mteni, kutakie jioni njema.
Subscribe MCL Digital.